Zingine ndogo ndogo, alafu kuko na shida nyingine sisi kama daktari wa meno wa watoto na hata wa watu wazima tunaona kwa hii nchi yetu inasumbua kabisa, imekuwa shida sababu inaleta madhara makubwa kwa watoto. Ile tuna ya watoto kuchimbwa ama kutolewa meno wakati wazazi wanaendanga sana sana kwa daktari wa kienyeji, na hiyo inatokana na zile mila za kabila fulani fulani hapa nchini.
Hebu utatueleza mengi zaidi kuhusiana na mila hizo na jinsi ambavyo zinaathiri meno ya watoto. Lakini kwanza kabisa tunapoangalia, umetutajia asilimia kubwa sana, umetueleza asilimia 46 wako na meno yao yana shimo.
46 Hawa wako na mashimo.
Asilimia 70
75.
75 wale ambao ufizi unatoa damu na vidonda umefura na mambo kama hayo. Kwa kuangalia huu utafiti ambao umeufanya, chanzo haswa ni nini cha matatizo haya kwa watoto?
Chanzo chake ni sana sana wazazi, hata wazazi tunajua wanapenda watoto wao, lakini wengi wao ni kutojua ile vile wanaweza ya kwamba wanatakikana waanze kuchunga hiyo meno ya utoto, na pia vile watu wanaamini meno ya watoto haina kazi nyingi itatoka, kwa hivyo dawa yake ikiletea mtoto shida ni kung'oa.
Ni kung'oa.
Na pia wazazi wanashtukia kumbe hizi meno zinaweza leta shida wakati watoto wamegonjeka kabisa ama wameshindwa kulala. Saa hiyo ndio daktari anamuona mtoto mara ya kwanza.
Uza tu tunasema si haya yatang'oka tu na atapata mengine.
Kuko na hiyo kupuuza na kuko na wengine pia wenye hawajajua vile wanaweza chunga.
Kutojua. Na labda tunapoangalia huku kuchunga, umetutajia chanzo aina ya tatu ya chanzo cha matatizo haya watoto ambao umetueleza ni mila na tamaduni. Hebu tufafanulie zaidi, ni tatizo la aina gani hili ambalo umetutajia leo?
Hilo la tamaduni ni katika watoto wakiwa miezi kama wakikaribia mwaka moja hivi, iko wakati wanagonjeka, wanaanza kutembea, wanaharahara. Alafu kutokana na kitamaduni wazazi kwa kabila fulani wanaelezewa, tuseme ni wazazi wadogo saa hii, wazazi ni wa rika hii yenye iko sasa, tuseme watu wa miaka 20 ama 10 na kitu, wanaelezewa mtoto anahara sababu ya wadudu wako kwa meno. Na kumbe watoto wanahara sababu wameshikashika pahali vile wameanza kushikashika vitu, labda wamekula uchafu, wamegonjeka. Sasa badala ya kupeleka watoto kwa daktari wa kawaida wa watoto, wanawapeleka kwa daktari wa kienyeji, waganga. Sasa ndio hawa daktari vile ilikuwa inafanywa siku za huko mbeleni, na hata saa hii wanafanywa, wanachimba meno ya mtoto, inachimbwa na alafu wanatoa kitu yenye sio ngumu sana. Kwa hivyo hata mzazi akiangalia anaona kweli hiyo mdudu daktari aliniambia iko hapo. Kumbe ni ile meno wakati haijakuwa ngumu, iko kwa mfupa, ndio ingie kwa mdomo. Na ubaya yake ni wanachimba hiyo meno wakitumia chuma za baiskeli, kipande ya chupa ama kipande ya chuma. Na hiyo inaleta madhara mengi hata watoto. Kwa hiyo hizo group kwenye utafiti yenye inafanywa, kwa hiyo kikundi yenye wanafanyiangwa hiyo, kiasi kikubwa kiasi wanakufa, wengine wanagonjeka.
Ni kitu ambacho kinafanyika Kenya hata sasa hivi tunapozungumza.
Kinafanyika Kenya kwa kabila, na hata wazazi wadogo wadogo wameamini kweli, wakiambiwa na tuseme wamama wao, hata wanapelekewa, wanaambiwa leta mtoto nikupelekee atengenezwe. So inafanyika sana kwa kabila ya Wamasai. Wamasai ni watu wa Turkana, watu wa jinsia ya Kisomali, lakini sio Kenya nzima. Na hata watu wa kabila hizo wakitoka hapa Kenya wakienda ng'ambo pia wanaenda wanafanya hivyo pia.
Wangali wanachimba hizo meno za watoto.
Kwa hivyo ni tamaduni ambayo imejikita, lakini unatueleza si kwamba ni mdudu, ni jino ambalo halijakomaa, halijajitokeza, ndio hilo ambalo kwa wao wanaliona kwamba ni mdudu, ambao umetueleza si kweli.
Watu wakionyeshwa wanafikiri kweli vile inakaa nyeupe nyeupe na pia si ngumu, inakaa tu kama mdudu. So kwa hivyo mzazi akiambiwa anaamini sana sana wenye hawajui, lakini kuko na wale pia wasomi wangali wanafanya hivyo, lakini sana sana ni wale kiasi kubwa ni wale wetu wenye hawajasoma sana.
Na wanaamini. Na umetueleza hatari ni kwamba huyo mtoto anaweza kufariki.
Watoto hata huwa anafariki, nambari kubwa inafariki sababu ya kutokwa na damu sana. Wengine wanapata infection ya bakteria sababu ya hizo chuma, wengine wanapata magonjwa kama tetanus, wengine wanapata magonjwa kama ukimwi. Alafu pia inaweza haribu vile meno zitatoka baadaye, vile zitaingia kwa mdomo. Wanaweza chimbua mpaka wachimbue ile meno yenye iko ya kukaa, ile permanent.
Na mkiletea watoto kama hao wakiwa katika hali hiyo, ni kitu ambacho ni hali ambayo mnaweza kuirekebisha kama madaktari wa meno.
Tuseme meno ikiwa imeshachimbwa, imeharibika haribika, hazitoshei kwa mdomo, iko kile jinsi tunatibu. Lakini sana sana wazazi wanafikishwa hospitali kama wako wagonjwa kabisa, hata hawapeleki kwa daktari wa meno. Sana sana watafika pahali ya kwanza health center, labda wametokwa na damu sana, wamepata infection. Sasa hapo ndipo wanaanzia huko kijijini. Ikiwa mbaya sana ndio unaweza wapata sasa kwa hospitali kubwa kubwa.
Ni tamaduni ambayo wewe kama daktari ungesema nini?
Ningesema tunahitaji hata daktari, mimi na wenzangu, hata na wengine wa Afrika mzima tu, hata ulimwengu mzima, tunaona hiyo ni tamaduni nataka ikomeshwe, watu waelimishwe, washinde wakielimishwa tu, sababu hata kama vile nimekuelezea, wale wamesoma, wengine wangali wanaifanya. Na iko tuseme mwanya kubwa sana wa watu kuelimishwa, ndio hiyo kitu ikomeshwe, sababu inadhuru watoto sana.
Na nadhani ni kampeni ambayo ni muhimu kwa sababu tumezungumza kuhusu ukeketaji na mambo kama haya ambayo yanafanyika.